Kabla ya mradi wa maji kutufikia na kutupunguzia adha, ni kwamba tulikuwa tunapata shida ya maji kubwa mno. Kilomita nyingi tulikuwa tunatembea kutoka hapa mpaka Soya, yani usiku kwa usiku, vijiji vya jirani kama Jinjo, Hamai, tumeenda kuchota maji mpaka vijiji vya Tandala, wilaya ya Kondoa huko. Tunatoka wilaya ya Chemba kwenda wilaya ya Kondoa kutafuta maji. Muda wa siku 2 ndio tunarudi hapa. Kama hayapo, tukibahatika ni muda wa siku na nusu. Kwa hiyo mradi huu utatusaidia sana kutupunguzia yani kero ile ya maji. Tukio kubwa ambalo mimi nalikumbuka ni ilikuwa mwezi wa Ramadhani mwaka 2009. Nikiwa safarini kwenda kutafuta maji, nilitoka hapa hadi sehemu moja inaitwa Bororo. Kwa kweli kule nilitumia usafiri wa mapunda na toroli ya punda. Punda mmoja akaumia njiani. Kwa hiyo nilichukua takriban siku 5 ile sitakumbuka. Na nilivyoagiza punda nyingine kutoka huku kukuja, mvua ilinipata kubwa sana, ndo ilikuwa afueni yangu. Kwa hiyo ile mvua ilivyoninyeshea kubwa sitasahau katika maisha yangu, adha niloipata ile.
Kweli hiki kijiji kina shida ya maji sana sana tu yani, ila kwa sasa hivi tu maji yalivyotengenezwa yameanza kuja, yanakuja kwa wiki, ila kwa wiki mara moja, kwa wiki mbili ndo yanatufikia. Na hivi mnavyoona msongamano wa watu ndo kama hivi. Watu wengine kama Vikongo wapo hawachoti maji kwa sababu wapo mabaunza ndo wanachota maji hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo Vikongo wapo hawachoti maji hivyo yani. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa namna labda nyingine ili na Vikongo wapate maji.
Kabisa hapa tunapata maji Kodelo au Churuku ni zaidi ya kilomita 10, lakini kwa sasa baada ya mradi huu kukamilika, tuna matarajio ya kupata maji safi. Haya maji wako kwenye majaribio, ndio taarifa tuliyopata kutoka kwa kandarasi, lakini kwa sasa yanakuja baada ya wiki moja au wiki mbili, wanafungua mara moja.
Unaitwa Ntomoko. Mradi huu ni wa muda mrefu wa miaka ya 70 na ulikuwa umechakaa, kwa hiyo ulifanyika ukarabati wa awali haukukamilika, lakini ukarabati wa awamu ya pili ndio umetoa matokeo haya ambayo mnayaona maji yanatoka. Tuko kwenye kipindi cha majaribio. Mradi huu unahudumia vijiji visivyopungua vitatu, kwa maana ya vijiji viwili vya Chemba na vijiji viwili vya Kondoa, inafanya vijiji vilikuwa vinne. Kama mnavyoona leo hii wananchi wamejaa hapa wakichota maji, na hii tukiwa kwenye jukumu zima la majaribio. Tunafanya majaribio, kwa hiyo wananchi hawakupata maji kwa kipindi kirefu, na wanaona sasa hii ni neema imefika, kwamba kila mmoja anataka kupata maji kadri anavyoona inafaa. Lakini tunawahakikishia wananchi kwamba maji watayapata kwa kipindi chote hichi, kwa sababu majaribio yameanza wiki hii. Kwa hiyo tutaendelea kwa kipindi hiki cha mwezi mzima huu kufanya majaribio, wakati huu tukifanya utaratibu wa namna bora ya kuuendesha mradi huu. Tutakavyonufaika ni pamoja na hichi nilichokitaja cha Kinkima, Kilele cha Ng'ombe ambacho kiko Kondoa, Mtakuja ambacho kiko wilaya ya Chemba, na pia Fai au Ntomoko ambacho kiko wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo wananchi wana hamu sana ya maji na wanashukuru kwamba kwa kuyaona haya maji.